Na karibu mtazamaji popote ulipo, nachukua fursa hii kuweza kukaribisha katika TV yetu ambao ni East Gate TV Empowering Youth. Na kama vile ambavyo nimeweza kuahidi kuwa siku ya Jumapili tutaweza kuwa na wageni katika studio zetu, kama vile ambavyo unaweza kuona siko peke yangu, niko na wageni hapa, na sasa nitawapatia fursa ili waweze kujijulisha kwenu watazamaji, na yote itakuwa safi. Mtazamaji popote ulipo, na kuomba uwe pamoja nasi hasa wakati ambao tunaanza show yetu hadi tamati. Kwako wageni, ningependa muweze kujijulisha katika kwenye watazamaji wetu. Kwako bwana.
Asante sana Bwana Peter kwa fursa hii. Nimefurahi sana kuwa katika studio za PEFA TV Empowering the Youth. Naitwa John Wangai na niko hapa to empower the youth internationally. Yeah, thank you.
Thank you, thank you very much. Thank you very much. Kwako.
Asante sana Bwana Njoroge. Kwa majina naitwa Gakenia Sandra. Just around here. I've come here on PEFA TV na ningependa kusema asante sana mara ya pili. Hata walio huko nyumbani ningependa kuomba wanaotazama hii filamu itawasaidia na mtazidi. I work behind the scenes. I'm here today. Thank you very much.
Thank you very much, thank you very much. Unaweza kama vile ambavyo unaweza kusikia, tuko na wageni hapa, Bwana John Wangai na Bi Gakenia Sandra wako hapa na wako na mjadala ambao wanataka kuzungumzia ili waweze kusaidia vijana ambao wako pale nje. Sasa tuko tunaongelea kuhusu mjadala kuhusu peer pressure, peer pressure ambao ni shinikizo la rika, si ndio Bi Sandra?
Naam.
Yeah. Na sasa tukianza, who is a peer? Tukianza kwa kifupi, who is a peer?
Kwangu ningesema a peer ni yule mtu ambaye anakuinfluence kufanya jambo fulani. Mko rika moja na unadhani ama negatively or positively anakuinfluence kufanya jambo fulani. Yeah.
Mm-hmm. Kwa maoni yako Bi Gakenia Sandra.
Okay, to me, a peer is an age mate.
Mm-hmm.
Actually, a peer comes from a Latin word called par.
Mm-hmm.
As you understand, a peer is just a level of people, or a co-workers can be peers also. So a peer to me is just your level mate or someone you are on the same level or slightly above your level. Thank you.
Mm-hmm. Okay, thank you very much. Thank you very much, Miss Sandra. And what is a peer pressure? Now you have vile ambavyo umesema kwanza, umeanza kusema kwamba a peer ni marafiki ama ambao watu ambao mko the same age. Sasa unaweza sema what is a peer pressure kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu, peer pressure is just an let me use Kiswahili, okay. Peer pressure, ningependa kusema ya kwamba peer pressure ni msukumo ambao vijana ambao wako nayo. As your best rafiki yako anaweza kuinfluence ufanye kitu either positively or negatively. Kwangu ni hiyo msukumo ambao vijana katika shinikizo moja ama rika moja wako nao ili wazae matunda mazuri ama wengine wazae matunda mabaya. Thank you.
Asante sana. Kwako Bwana Wangai.
Mi ningesema peer pressure ni ile influence ya, ili kufanya jambo fulani ili ukubalike na watu fulani, ili uweze kutambulika na jambo fulani either positively or negatively. Yeah.
Mm-hmm. Asante sana. Tumeweza kujua kwamba shinikizo la rika hasa ni ile ambao kile kitendo ambavyo vile vitendo ambavyo unaweza kufanya ili uweze kukubalika hasa katika kikundi fulani cha watu ama katika marafiki wale ambao uko nao, sivyo? Asante sana. Asa nini kinachofanya, what causes peer pressure? Asa mtu akiweza pale, mtazamaji akiweza uliza what causes peer pressure, hasa unaweza sema ni vipi?
Kwangu naweza sema peer pressure, it has a lot of causes and influence to human life. Ya kwanza ni ile kukubalika. Unafanya jambo fulani ili ukubalike kwa kikundi fulani.
Mhm.
Kama hii rika letu ya youths, a lot of teens and under 25 mostly.
Mhm. Mhm.
Unakuta wako kwenye gang fulani na ili akubalike kwa hiyo gang alifanya jambo fulani ili ile gang imkubalie.
Mhm. Mhm.
Unaweza, kuna wale wanachora tattoo, unaambiwa valia hivi, fanya kitu fulani, kaa design fulani, that's ili ukubalike kwa hiyo group.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Thank you very much, thank you very much. Kwako Bi Sandra.
To me, peer pressure is caused by several things actually. Ningependa kuunga bwana on my left, Bwana John hapa, that youths try to fit in. Actually, peer pressure, most of the youths, mostly in high school, we undergo peer pressure so that you can be able to fit in with the other students. You can find someone being admitted in Form 1, hana kitu. Then meet some girls in high school ambao ni matajiri kupindukia. Though that girl wants to include herself so that she can fit in that group. The other cause of peer pressure can be either stress. You know, most of us youth, mahali ambapo tunajiunga zin hapo kila mtu anataka tu kuonekana ya kwamba yeye ndo kusema. Hautaki kujulikana na mienendo mazuri ama mabaya, unataka kutembea hadi wewe na wanarika wenzako ndio ukuwe pamoja nao on the same level. That's not nice actually. I like to say that. But I like to also advise the youth after that, that don't try to fit in actually. Be yourself. Yes.
Thank you very much. Asa usikie vile ambavyo ameweza kusema be yourself. Asa usiweze kuwa influenced na peer pressure. Be yourself. Asa okay, ningependa kuuliza kuwa what effects ambazo peer pressure hasa inaletea mtu ambapo anaposhinikizwa na peer pressure?
Bwana Njoroge, causes za peer pressure ni mingi, zimejaa chungu because hizo ndizo zina lead to low in discipline. Unakuta mtu ambaye alikuwa na anajiheshimu, anafanya mambo mazuri, alikuwa anaelekea na mwelekeo mzuri katika jamii na alikuwa na heshima kwa watu wengine and discipline yake ilikuwa ya juu kiasi, ya juu. So leading to peer pressure, amejiunga na vikundi hatari, maybe gangs, maybe drink mates. Unakuta ni wale wa kwenda vilabu hivyo. Ghafla tabia zake zinashuka, discipline yake inakuwa of low low level. Yeah. Another cause, another effect, lack of confidence, kwa sababu ile mtu ambaye alikuwa na discipline yake, once in peer pressure he loses his confidence. Yani he wants to do according to the others. He can't stand on his own and he's told, "Wacha tuende tukaibe," and he says yes. That is lack of confidence. Ati wacha tukakunywe pombe, let's smoke bhang. Those are the effects. Confidence inaenda chini kabisa. You find someone cannot stand on his own. Yeah. Another is lack of personal influence. Yani hana wakati yeye mwenyewe. That's called personal meeting. The guy ajirealize, as in kama mimi naweza sema nitajikuta pale nimekaa, nijiulize, nafanya hivi, naelekea hivi, nafanya jambo fulani si vizuri, wacha nibadilishe. Once in peer pressure, like in those gangs ama smoking partners ama influencers wengine, you cannot realize yourself. Yeah.
Okay, asante sana Bwana Wangai. Kwako Bi Sandra, asa unaweza sema what are the effects of peer pressure kwa maoni yako?
Effects of peer pressure. Ningependa kubegin like some of the effects, a youth may end up drinking actually. You drink a lot because your friends drink a lot. You say, "Show me your friends and I'll tell you who you are" actually. When you work with a gang that drinks, that steals, that does everything that is against the will of God, that you'll find yourself doing the same thing as they do actually. So that's that you'll find yourself starting even doing drugs because of peer pressure. You do a lot of drugs that does not benefit your body actually. You come on later on realize that and I was doing drugs that did not help me in future. So to me, one end up wasting the life. That's one effect actually. You end up wasting your life. You come and later on realize that if I could have done 1, 2, or 3 to change my attitude or my behavior, it could have helped me in one way or the other. So you end up wasting your youth. When you get even into marriage, you end up even wasting that marriage.
So the second thing that I'd like to say about peer pressure, one becomes lack of assertive actually. You don't differentiate between your yes or your no. So unajipata you cannot stand by your ground. If your no is your no, you cannot stand. You are being swayed in by your friends just because you want to fit in by them. And that will not help you grow maturely actually. You will be swayed in by the wind. When the wind comes and goes, you'll always be following the wind. That's the second thing. Okay, as just as my brother said, lack of confidence. You will not have confidence in yourself that you can stand and say that this is no. Say no to drugs. You cannot stand that. You don't have that potential of saying that that is no. Say no to drugs actually. So to me, there are several effects that you cannot deal with them right now because of time. But I like to say that the youths, please let us stand and be assertive to ourselves actually. Thank you.
Exactly. Hasa tumeweza kuona na vile tumeweza kusikia kwamba vile ambavyo tumeweza kuambiwa hasa effects of peer pressure na ni hizo ambazo ameweza kuorodhesha hapo, na hasa natumai umeweza kusikia. Hasa ningependa mtazamaji popote ulipo, kama kuna swali ama kuna jambo ambalo ungependa kusema ili uweze kuchangia mada, unaweza piga na simu kupitia hii nambari ambayo ni 07 978 167 na osha biwe yote itakuwa mzuri. Hasa wageni wetu Bi Sandra na Bwana Wangai, since we cannot stay like an island, kwa sababu lazima mtu aweze kuwa na rafiki, kwa sababu mtu hawezi kujisimamia mwenyewe. Hasa ni vipi ambavyo unaweza kufanya ili uweze ama kusema kwamba ni hekima ipi ambayo unafaa kuwa nao ili uweze kuchagua marafiki wazuri, kwa sababu tuwezi kaa peke yetu, lazima kila mtu aweze kuwa na rafiki, na saa atajua aje jinsi ya kuchagua marafiki wale wazuri. Yeah, kwako Bwana Wangai.
Yeah, kama vile Bi Sandra amesema, show me your friends and I'll tell you who you are. I will add by saying, always choose your friends with a toothpick rather than a fork.
Exactly.
Because if you look at the fork, ukichota something like chips, yeah, inachota mingi, si ndio? And a toothpick, you'll be able to choose, let me pick this one.
Yeah, exactly.
So it's the same to us youths. Always choose your friends with a toothpick. And always choose friends that will benefit you. Don't choose friends like wenye watakupeleka kwa vilabu. Some people will tell you, let's do bad thing. Toothpick is the best thing to choose your friends. On choosing the friends, look at the habits first. Oh, I'm choosing this person as my friend. What does he do? What does he do? Choosing friends, look at the habits. Another thing is discipline. Always look at the discipline of the persons you are choosing.
Exactly.
I will advise the youth never choose an indisciplined person, because you'll end up maybe in us coming in your burial, maybe in jail, maybe in dying like a goat. Yeah. So always choose disciplined friends. Another thing is what they do. What is my friend doing? What is she doing? What are we going to do with them? What am I going to benefit from the friends? That will help you a lot in choosing the friends. Maybe Sandra can add some.
Thank you very much.
To me, I like to say, choosing a friend, you must look at the character first, actually.
Exactly.
Because your friend might be that person who is bright, but without character, that friend of yours is wasted. So when you choose your friend, choose your friend wisely. Look at the behaviors, the habit that person does, the hobbies the person does actually also determines him. So when you're choosing your friend, look at each and everything that you're doing. Just as my friend has said, choose your friend with a toothpick. Wacha waseme unaringa na mabeshte. Better one friend who will always take you far than a million friend who will consult you with lies.
Exactly.
That one friend that tells you the truth in school, that is your friend. I like to say that your enemy is your best friend actually. Because that's your enemy tells you the exact thing that you have done. Kama umefanya vibaya na anakuambia umefanya vibaya. But your friends, those friends that consult you anywhere you go, ni wale marafiki ukiwa na shida they are there always, but they'll never tell you when you're wrong. That's not a true friend actually. Let me say that. So when you're choosing a peer or your friend, choose them wisely. I like to advise you, choose your enemy is your best friend. That's my own opinion.
Thank you very much. Kama Kama vile ambavyo uweza kusema kwamba chagua marafiki wako kwa ujasiri pia na kwa uhakika kwamba huyo rafiki ambaye unaweza kuchagua ataweza kukusaidia kwa njia yoyote ama nyingine ili uweze kunufaika. Sasa how does peer pressure affect my discipline me as a youth? How it is kwako Bwana Wangai?
Yeah, peer pressure and discipline. Don't always choose friends that will flag you. Yeah. Usichague na marafiki ambao unajua utakubali kufanya yale ambayo wanakuambia ufanye. First of all, discipline, unakuta usikizani na wazazi na mbeleni your discipline, your relationship with your parents were strong bond and strongly bond. Once you enter into those gangs, those bad friends and those wrong peers, you come losing the bond with your parents. Another thing, the performance in school. Yeah, you are very, hata kama uko na perform, you are certain disciplined students in school, but once peer pressure overtakes you, it takes you to lead you to bad friends. Will go performing poorly and extremely poorly. I can witness that with a guy tuliingia naye form one. She was really performing excellent, but once tukafika form 2, she picked the group of those guys wanaitwanga Mangawadaru. Yeah. Mangawadaru. See those guys, that girl wakati alijiunga nao, she started from an A to an A minus, extremely to a C plus, and everyone was like, why this? Without knowing that her friends made her to perform like that. So another thing, discipline, community discipline. So watu kwa community wanakujua mwokovu ama pasta wa mtaa. Ama ati huyu ndio yule jamaa fulani kwa mtaa ndio tunapenda, yani ndio anakuwa amejiheshimu. That will lose you, you will lose that thing, you will lose everything that community inakujua nayo. So it's the best thing, do away with those people who will retrieve your discipline, who will make you go in a wrong direction. Yeah.
Okay, asante sana Bwana Wangai kwamba umeweza kusema vizuri kwamba peer pressure inaweza kuaffect uhusiano wako kati yako na wazazi, kwa sababu unaweza kuwa kuna uhusiano mzuri sana na wazazi wako, na pia pale mwishowe ukiwa kwa kile kikundi ambacho umeweza kujiunga, kikundi kikiwa kibaya kinaweza kuaffect ile uhusiano wako na wazazi wako. Sasa unaona unaanza kuona unaanza kukorofana hapa na pale na wazazi wako, na hiyo si jambo mzuri, au sio? Natumai sasa tunaenda vizuri sana. Kwako Bi Sandra Lakini sasa how does peer pressure affect my discipline kwa maoni yako?
I like to say peer pressure can either affect my discipline either positive or negative.
Negative.
Actually, let me talk about the positive side. Some of our friends push us to work hard. I like to give an example. Back in where I was in high school, I had a friend actually. Me won't lie, bedha sikuwa napenda kuamka. So alikuwa ule mtu anakuja na maji baridi anakuamsha yo Sunday. Sasa blanketi ni tatu, hiyo siku utalala na blanketi moja, amemwagilia blanketi almost mbili maji. So tunaona umeshinda kama, but I used to like her actually. Alikuwa anatuamsha the whole dorm actually, the base yetu mzima alikuwa anaamsha na maji. So we end up tunaanika mattress, tunaanika pia blanketi zote mbili. So we are like, but some of us tulikuwa tunamjamia actually because hakuwa anafanya vizuri at some point. At some point some of us tuna benefit that, but that friend really helped a lot of us. Now most of us are going to campus, and I like to say that she was a best friend in everybody. That she had character and she was self-assertive actually. To me, she was our peer and she applied pressure on us to study. I like to say that. So peer pressure on the negative side, I'll also give an example of a girl who tuliingia pia naye form one, and she used to perform very nicely. But on the way, najua ni wale madem hawataki saa wanaona wako juu kuliko wengine.
And that really affected her. So akajiunga na Nairobi squad. Unajua the higher schools tuko na watu wanajitenga. So akajiunga na watu wa Nairobi and she really messed her life. She dropped out of school. She got pregnant just because of a little mistake that she did not even hear her peers telling her that aondoke kwa hiyo kikundi. So peer pressure can either affect you positive or negative depending on your friend. That's true. Depending on your friend or your best friend. That will lead you to either good positive peer pressure or a negative peer pressure. Thank you very much.
Okay, thank you very much, Bwana Sandra. Hasa mtazamaji umeweza kusikia vile ambavyo hasa Bi Sandra ameweza kusema kwamba alikuwa hasa umesema kwenye chumba cha kulala. Sasa mko mnaamshwa na maji baridi. Hasa najua huo wakati ni wakati ambao usingizi unakuwa umeshika sana, usingizi unakuwa umeshika sana, na sasa umesema kwamba huyo rafiki alikuwa anawaamsha na maji baridi, na nyinyi kwamba hasa nikidhani kwamba kengele ya kuingia katika darasa ili muweze kusoma ilikuwa imefika, na sasa nyinyi mnakatilia kwenye vitanda. So hapo unaona kwamba aliweza kuwa influence, aliweza kuwapiga hiyo pressure hasa, na mkaweza kupita na mkaweza kusoma, na hilo jambo mzuri sana. Kwako mtazamaji, ningependa tuweze kumalizia hasa kipindi chetu ambacho tunaendelea nacho sasa. Ningependa kwamba Bi Sandra aweze kusema jambo kidogo kwa ufupi tukiweza kumalizia. Kwako Bi Sandra.
Thank you very much again. My last advice is that choose your friend wisely. Chagua rafiki ambaye unatembea naye vyema. Ikiwezekana kuja kanisani, uchague marafiki wa kanisani. Hao ndio watakuelekeza katika njia ambayo inafaa. Kwako mtazamaji, kama hujaokoka, omba Mungu akuokoe pia.
Thank you. Thank you very much. Hasa hata nisingeweza kusoma rafa ambayo iko hapo kwa kifupi. Hasa unasema naitwa Deno, umetoka upande wa Limuru. Anasema kwamba ati niko na marafiki ambao wanavuta bangi na pia mienendo yao si sawa, lakini niweza kuzunguka kuangalia angalia nikakosa marafiki ambao pia ni wazuri ambao ningeweza kujiunga nao. Hasa unaweza nisaidia vipi? Hasa nikiweza kusikiliza Deno hapa anasema kwamba ni kama aliweza kuzunguka kote akaona kwamba hakuna rafiki yote ambao ni mzuri, hasa anaweza muinfluence katika ile characteristic nzuri, na sasa alipata wale wabaya, na kwa kuwa hawezi kaa hivyo akaweza kujiunga na kikundi ambacho ni kibaya. Hasa unaweza advice aje Deno, kwa manake alikosa wale marafiki wazuri akaweza kuingilia wale wabaya. Je, ni kweli unaweza kosa marafiki wazuri na upate kwamba your surrounding ni marafiki wabaya wako? Hasa Deno kwa katika situation ambayo si nzuri, situation ya confusion, hasa anauliza kwamba afanye vipi. Kwako Bwana Wangai.
Yeah, Deno Limuru, ningekuambia you didn't go round enough. Kwa sababu I can't see hiyo mtaa yenu ati hakuna wale wasee wapoa. There is always those persons, those ni wale unaona wale wenye mnasemanga wanachezanga chini kwa mtaa. Those are your friends. Alafu uko state of confusion. You learn to be in self confidence. Learn to tell them no. Hadi usiogope wakute waambie mbogi, mi sitaki hizi story, wacha mi nikae so, wacha nikae solo, and that will help you a lot, they know. Alafu pray, ask God to guide you to the right friends, because God anajua who are the right friends, what you are going to do. Amesema ati anakosa yani ile motive ya good people in the community.
Yeah.
Advice, look for a church. I'm sure kila kanisa inakuanga na vijana. And also while looking for a church, look at people habits, behaviors, not only in church but also outside. Yeah, hapo God atakusaidia, utapata the right friends in your life.
Exactly. So Deno, nafikiri kwamba umeweza kujibu maswali ya vijana wengi sana ambao walikuwa pale wakaweza kuuliza, wakaweza kutuma rafa, na so umesema kwamba Deno hakuweza kuzunguka hiyo mtaa yao vizuri, kwa sababu hakuna mtaa inaweza kosa ambao marafiki wazuri, hata kama ni group moja nzuri, Hasa kwa hivyo Deno, vile ambavyo unaweza kusikia, omba Mwenyezi Mungu na utafute hasa kutoka kwa hiyo kikundi ambacho ni kibaya, kwa manake pale mwisho apata kuwa pazuri. Unaweza malizia na mambo mabaya, hasa uende hivyo uingie kwenye mihadarati, na hiyo itakuwa mzuri na itakuletea effects ama madhara ambao si mazuri. Hasa kwako Bwana Wangai, tukiweza kumalizia kipindi chetu, nimeona kimeenda shwari sana. Kwa kifupi sana tuweze kumalizia ili mambo yaende shwari.
Yeah, Bwana Njoroge, kabla ya maneno yangu ya mwisho, ningemwambia Deno, wacha kwenda, anza kujifungia. Wacha waseme wewe ni msoro, wacha waseme uko na umama, ilhali wewe unajua si umama uko nayo, si usoro. You are trying to make the best of you. So avoid them, kaa home. Uliza tu kazi za home, ama you can just take a movie, watch, listen to music home. Yeah, and that itakusaidia. Maneno yangu ya mwisho kwa mayouths wenye wanatuwatch, wanatusikiza is this: kama vile Bi Sandra amesema, choose your friend wisely and choose them with a toothpick. Manake choosing them the right way itakusaidia uta avoid the negative peer pressure, yani utakuwa utafanya mambo mazuri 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 kuendelea. Yeah, alafu if you see ama uko kwa group yenye you feel hard to kutoka, unajua kuna zile mbogi pressure mtu ukijaribu kutoka unaenda kutuuza, yo lazima tunakuua. So it's better kaa mtaa ama potelea pahali kama ushago hivi and look for a place to go, either in your family members, friends, and avoid any vile hadi wawezi kuwa, and you end up yani watakusahau na utakuwa on a safe side. Yo, alafu avoid kutoka nje. Ikiwa group yako itakuinfluence kwa vitu mbaya, kaa home, tafuta kitu ya kufanya, machat, but avoid hao wasee. Yeah. Wale wasee mnaitanga holy Joe mtaani, hao wasee ndio huwa mabesti kwako. So follow them, na kwanza angalie tabia before follow mtu. Tabia itakwambia whether this is a right friend, whether it's wrong, na utaendelea tu poa. Yeah, choose wise friends, choose them with a toothpick. Yeah.
Okay, asante sana hasa wageni wetu kwa kuweza kuitikia mwito na kuweza kukuja katika studio zetu za East Gate TV Empowering You. Hasa ningependa kuwapa nafasi muweze kutuma salamu ama muweze kusalimia mtu mmoja, wawili, watatu hivi. Tuanze kwako Bwana Wangai.
Yeah, mi ningependa kusema shout out kwa nyote mwenye mmetuwatch, following us. Pia msichoke, continue following PEFA TV. Iko na mambo tamtamu kwa mayouth. Ngigotea mbugi ya mtaani, mbugi ya PEFA, yale Deno mwenyewe penye huko, na kuambia uweze ku make the right decision. Ame Joshua, Kef, Mato, Madam B na wengineo. Yeah.
Kwako Bi Sandra.
Asante sana. Mi ningependa kitu moja kwanza kwa Deno. Deno, I'll be your friend today. Yeah, umezunguka, I'll be your friend actually. I'm good. So to hata nikiongezea kidogo kuhusu Deno before I send my greetings, that the youths back there, ukiona ya kwamba umeshindwa kutoka kwa hiyo mbogi, mbogi ni mbili, mbogi ni bekse pekee, mbogi ya Saja na mbogi hiyo ingine. Wewe vuka kwa Saja na atakuokoa.
Exactly.
And if you see you can struggle, go to a nearby church, talk to the pastor na atakusaidia to influence yourself in many ways, and you'll be able to grow yourself even spiritually, and that will be beneficial to you. Mi kwangu natuma salamu kwa PEFA Eastgate crew, the TV show behind the scenes. You guys are working so much, so hard to empower these youths, and even all around, my friends all around, when you wanna watch, I love you so much, guys. Thank you very much.
Aha, thank you very much asa wageni wetu kwa kuweza kukuja. Najua mliweza kuwa na vitu vingi sana ambavyo mlikuwa nazo hasa mzifanye huo wakati, lakini mkaweza kuitikia mwito kukuja katika studio zetu. Shukran. Hasa pia mtazamaji, shukran bin sufufu kwa kuweza kuwa pamoja nasi tangu muda ambao tuliweza kuanza hadi muda ambapo tumefika tamati. Na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie zake kalama ili ukae buheri wa afya, akuongoze, Saa hii wiki ijayo aweze kusaidia na aweze kukutana na mahitaji yako, mahitaji ya moyo wako, na yote itakuwa shwari. Ningependa kusema shukran sana na shukran kwa kuwa pamoja nasi. Asante sana. Remember, this is East Gate TV, empowering youth. Shukran.